Amen.
Kwa nini huwa tunasema tulimpenda na Mwenyezi Mungu amempenda zaidi? Unaelewaje kuhusu hilo neno?
Waliofiwa mara nyingi wanahitaji misamiati ya faraja, hiyo misamiati ya faraja ya wanadamu. Huwezi kuambia jamani amekufa shauri lake. Ndio maana ukienda kwenye msiba huwezi kusema msiba oye, utapigwa. Kwa hiyo mara nyingi wafiwa wanahitaji maneno ya faraja.
Hilo neno lina maana gani, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi?
Hayo ni maneno tu ya kufariji watu, lakini hayapo. Mungu hawezi kunipenda nikiwa marehemu.
Tunaposema pumzika kwa amani, rest in peace, ni amani gani tunamaanisha kule?
Hawa wanaosema pumzika kwa amani wenyewe wanagoma kuja. Wanakupa faraja tu. Tungeenda wote tukapumzike. Kama kweli kuna pumziko kwenye udongo.
Asante sana. Halo, wale mnaotuandikia status pumzika kwa amani, nyinyi hamtaki kupumzika.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.